Kama kawaida Jof Info TV tunakusogezea vile vitu ambavyo ni konki na OG, au sio? Leo tumeshuhudia comedy ya moja kati ya comedians magicians wakubwa Tanzania, Boom Shakalaka kutokea Dar es Salaam. So tumeona ambacho amekifanya kwenye stage ya Mbeya Stand Up Comedy Season 4. So tunakwenda kuzungumza naye machache juu ya kile ambacho amekifanya kwenye hiyo stage. Inakuwaje brother?
Kama kawa.
Za Dar huko vipi?
Ah, da joto Mbeya baridi.
Au sio?
Mtatuua ili hii baridi mtatuua.
Au sio? Yeah, utofauti wa Dar na Mbeya kwenye joto na baridi. Unapenda yani kilicho yani kati ya joto na baridi unapenda nini?
Ah, hivi vitu havipendeki ila walau joto, kwamba joto, ila hii baridi hapana. Unajua ogopa jua limewaka afu unaoga maji yaliyochemshwa na bado unatetemeka. Hii imenitokea mpaka nikajisahau naumwa nini. Kwa hiyo kumetukuka kwa hii baridi, mna mkondo wa baridi.
Au sio? Lakini hongera sana bana kwa kufika Mbeya.
Ah, shukrani, nashukuru pia kwa kunipokea wana Mbeya.
Ulikuwa kwenye stage hapo ya stand up comedy, sio? Mapokezi umeyaonaje ya mashabiki zako ambao wamekaa kwenye viti wakicheka, wakifurahia kile ambacho nakiona?
Ah, nashukuru hii hela nayolipwa na ila kwa amani. Unajua shida hizi kazi zetu ni kwamba usipochekesha au yani usipoburudisha watu, hela ya watu ni ngumu kuila. Lakini nashukuru mapokezi yalikuwa mazuri, kwa hiyo malipo naenda kuyala kwa amani, moyo ukiwa safi.
Wewe jamani, magicians, huwa nakufuatilia sana kwenye page zako za Instagram, mambo mengi kwenye matamasha mengi unayofanya, kwenye stand up comedy nyingi unazofanya. Huwa ni nini hasa ambacho unakifanya? Ni uchawi, ni mazingaombwe au ni nini?
Ni huwa unafanya, inategemea na mtazamo wako. Kwa hiyo ita depend. Kuna watu wataona hiki, kuna watu wanaona hiki, na siwezi kujielezea kwa kila mtu. Kwa hiyo waga naruhusu kila mmoja anione vile anavyotaka, kwa sababu tuna freedom of expression. Mtu ana haki ya kuelezea mawazo yake, kwa hiyo nasimama naye.
Okay. Unaweza at least ukatuonyesha magic kidogo ambayo at least watazamaji wa Jof Info TV waone kweli tunazungumza na magician.
Aha. Sawa, kwa kuwa mmenikurupusha
Nenda kwa anko.
Tuone. Hii hapa sawa.
Mbili.
Tunaiweka huko.
Kuna namna sisi kama wanaume tunawalaumu sana wanawake.
Puliza huko.
Wanawake sema ai. Wanawake wadada sema ai.
Tukija kufunua huku hivi.
Naikuta.
Asante sana.
Lakini mimi mwanzo nimeona mweka huku. Sasa imefika.
Sasa na hiyo ndio inaitwa magic sasa.
Mzee, unawezaje? Angalau tudokeze, unawezaje kufanya haya mambo?
Siku moja nilikuwa nimelala nikaoteshwa ndoto nakimbizwa na watu kadhaa. Sasa kwenye ile ndoto nikajificha chini ya mti fulani hivi. Nikaja kustuliwa pale kwenye ule mtoto akaja kunistua, kustuka nikajikuta niko nje, na hapo ndo uwezo wangu ulipoanzia. Nilizaliwa tu hivi hivi.
Lakini umeona mapokeo ya mashabiki zako. Umeonaje? Hasa mashabiki zako
Nashukuru, nachoshukuru kwamba Mbeya amenipokea vizuri. Nashukuru.
So, kwenye hii stage mna share ma comedians wengi sana, kina Kipotoshi, kina Nox, kina MC Joshua. Unajisikiaje kushare stage moja na comedians wenzako?
Nafurahi kwa sababu kwamba unajua hii keki ni kubwa. Huwezi kusema, na Watanzania ni wengi na wana Mbeya ni wengi, huwezi kusema wachekeshe wana Mbeya peke yako, hautoweza. Kwa sasa nafurahi kufanya na kazi na hawa wengine kwamba kwa sababu naona kwamba sasa kwamba kuna team sasa hii kitu inakuwa sasa. Kwa hiyo nafurahi kufanya kazi na hao wengine.
Sio. Unamzungumzaje Coy Mzungu? Kwa sababu tuliona kwenye Cheka Tu Comedy Search kama sio mwaka jana, mwaka juzi walikuclash pale. Kwa hiyo wakasema kwamba bwana mwenzetu safari yako imeishia hapa. Kipi cha kumzungumzia Coy Mzungu baada ya kukukata pale, ulijisikiaje?
Koi ya kunikata, uliangalia kipindi nusu ukimalizia. Koi ya kunikata, bali Koi alinirudisha baada ya kutolewa. Ni mtu fulani hivi. Maki ni kama vile Maki ni kawaida tunamuita ni baba, kama baba wa comedy, ni kama vile ndo alina nili comedy. Kama vile ndo amefanya watu tuitambue comedy, tuipende comedy, tuichukulie comedy kama kazi. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye sanamu kama itabidi lijengwe na la kwake itabidi itafutiwe sehemu liwekwe, kwa sababu kaipushe comedy kwa namna fulani. Kwa tusubiri kabla hajafa tumpongeze mapema.
Unajua kwenye haya mambo ya magic kuna muda ukiwa unafanya vitu vinagonga mwamba, yaani ulichokuwa unakifanya hakiendi, hakiji kile ambacho unataka kufanya. Kisha ikitokea kwenye haya mambo unayofanya, kisha itokea bana, nimepanga kufanya hivi ikafeli.
Sasa kama kwenye biashara kuna hasara, mimi ni nani mambo yasinigome? Kuna muda mambo yanagoma. Mambo
Sana pogoma, shida inakuwa ni nini hapa?
shida. Nahisi ni mazingira sasa hapo, mazingira anayofanyia na kuwa haiendani na kitu ninachokifanya.
Chochote cha mwisho cha kuambia mashabiki zako wa Mbeya City, Green City?
Mbeya, cha kwanza kabisa nitawalaumu. Tulihakikishiwa kwamba Mbeya maparachichi hapo kutosha, kitimoto vipo, lakini mpaka sasa nishakula milo 4 lakini sijabahatika kukutana na kitimoto wala maparachichi. Au mnapeana kwa kilugha, basi nifundisheni sanamu mnayotumia ili na mimi nipate maparachichi. Ule mchele ule mnaosemaga mnauza kwa bei rahisi uko wapi? Na mimi nipakie nirudishe nyumbani. Ila mkiachana huo binafsi mlionifanyia, nakubali sana na Mbeya. Ya, unajua kutolewa mkoa mwingine kuja huku hivi ni kitu kizuri. Kwa hiyo nakubali sana na Mbeya. Na ni support jamani. Na wakini support wasahau kusubscribe kwenye Jof Info TV hapo wazidi kupokea madini kadha wa kadha.
Jof Info TV. Okay. Asante sana brother.
Nashukuru pia.
Hongera kwa ulichokifanya.
Shukrani pia.
Karibu sana Mbeya.
Asante.
Fresh.